Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wa channel ya Dr. Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza, tunawakaribisha muendelee kufurahia matibabu yetu, lakini pia muendelee kujifundisha mambo mengi kutoka kwa Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine. Ndugu zangu, hapa leo tazungumzia dawa moja ambayo inaitwa GUFAX Aloe. GUFAX Aloe namba 1. Hii GUFAX Aloe namba 1 ni dawa ambayo iliyoboreshwa, imetengenezwa kwa matunda na miti asili na uoto wake. Tunapozungumzia dawa iliyochanganywa na matunda na miti asili na uoto wake, maana yake ni katika habari ya kuboresha dawa yenyewe, lakini kwa kuzingatia maradhi na mifumuko ya matatizo aina mbalimbali kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, hii Gout Aloe inafanya kazi nyingi sana. GUFAX Aloe inafanya kazi nyingi sana, na hasa ni kwa ajili ya kuondoa matatizo ndani ya mwili wa mwanadamu kama vile uvimbe tumboni, kutibu kansa na maradhi yote yatokanayo na tumbo kama vile amiba ambayo ni amiba sugu, lakini typhoid na malaria. Naam, lakini pia kuzibua njia ya mirija hasa upande wa kina mama katika masuala ya uzazi. Hii ni habari ambayo imesumbua sana wakina mama, na hii yote wakati mwingine inatokana na upungufu wa virutubisho ndani ya mwili au wakati mwingine kutokana na kula vyakula ambavyo vyenye kemikali, basi husababisha kuziba mirija ya mishipa na watu kupata matatizo makubwa na kutokupata uzazi kwa ujumla wake. Kwa hiyo GUFAX Aloe ni kiboko ya matatizo hayo tuliyoweza kuyazungumza, lakini pia kwa ajili ya kuondoa mafuta na unene usiyekuwa na sababu za msingi. Mafuta machafu husababisha wakina mama wengi hata wakina baba kutokwa na vitambi bila sababu za msingi. Kitaalamu tunaita ni vitambi uzembe au vitambi ugonjwa. Sasa sijaona kama jambo la msingi mwanadamu ukaendelea kukaa na kitambi uzembe au kitambi magonjwa wakati huna fedha, lakini pia hata kama ungekuwa na fedha hakuna sababu ya kuishi na maradhi ndani ya mwili wako. Ndio maana tukatengeneza dawa maalum kwa ajili ya kuondoa mafuta machafu. Naam, ili uweze kuondoa mafuta machafu, lakini pia mwili wako uweze kurudi katika stamina inayotakiwa, mwili uweze kufanya kazi unavyostahiki. Na ujue unapoishi na mafuta machafu ndani ya tumbo lako, umetengeneza mazingira ya mishipa mingine isifanye kazi, hata kupoteza tendo la ndoa, yani hamu pia itapotea upande wa kina baba na kina mama. Kwa hiyo wewe utajikuta kwa siku moja huwezi ukashiriki tendo la ndoa, hata kama utaishi ndani ya mwezi mzima, inawezekana ukashiriki mara moja au mara mbili ndani ya mwezi mzima. Sasa unaunyima mwili usifanye kazi zake, kwa sababu Mungu ana sababu za msingi za kumuumba mwanadamu ili aweze kushiriki katika tendo la ndoa. La kwanza ni kuweka mwili sawasawa na kupata watoto, kwa sababu watoto ni majaliwa, lakini mwili lazima ufanye kazi yake, na ndio maana Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu ametengeneza mazingira yote kuwa mwanadamu yakamilike, kwa hiyo kila kitu kifanye kazi yake. Na ndio maana utaona katika namna nyingine lugha nzuri wataalamu wanashauri hata unapofanya mazoezi ni mojawapo kuweka mwili wako katika stamina, yani mwili wako uwe na afya. Sasa kama kufanya mazoezi, kukimbia na kazi zingine, kwa maana mazoezi ni kuweka mwili wako vizuri. Kwa hiyo utaelewa kwamba kumbe ufanyaji wa tendo la ndoa na ambalo limehalalishwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo unauweka mwili wako katika mazingira yaliyo sahihi. Lakini wengi leo wamepoteza hamu na kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya mazingira ambayo wamejitengenezea wao wenyewe, na hasa kula vyakula vyenye mafuta mengi vinavyosababisha kuleta vitambi uzembe na kuleta magonjwa ndani ya miili yao na kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Na tukubaliane, tuna wengi tunajua kwamba wengi ndoa zimevunjika kwa sababu hawapati hamu, hawapati tendo la ndoa. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anaweza kavumilia kitu cha namna hiyo akiwa viungo vyake vimekamilika. Sasa kwa nini ukaachike kwa mume wako? Kwa nini uachane na mke wako? Basi tumia hii GUFAX Aloe namba 1, itakusaidia kama unavyoiona. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa ujazo maalumu Na kwa dozi kamilifu. Kwa hiyo utatumia dawa hii kwa dozi moja na utaanza kuona mafanikio. Lakini vizuri sana kama umeishi na matatizo hayo kwa muda mrefu ukatumia dozi nne, yaani kopo hizi zikawa nne, basi utakuta wewe umemaliza matatizo yako. Na namba zetu za simu tutazitaja pale. Naam, 0762626975. Naam, lakini tutaziandika kwa maandishi ili uweze kupiga simu na usihangaike. Ndugu zangu, tunapenda kuwajulisha kwamba tunazo dawa aina mbalimbali sana na ambazo zinafanya vizuri sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wasiokuwa Tanzania, na hakuna sehemu nyingine ya kujivunia ni katika matibabu asili, kwa sababu ndiyo matibabu ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja kuwa ni matibabu ya kisuna katika vitabu. Kwa hiyo ni dawa ambazo tutatumia ambazo hazina kemikali, ni dawa ambazo ni fresh kabisa, ambazo haziwezi kukuletea affect au athari ndani ya mwili wako. Tumia dawa asili. Lakini pia tunazo dawa aina mbalimbali kwa wale wazembe wa kutengeneza virutubisho vya mwili wao. Tunazo dawa hapa, tutazieleza baadaye kidogo, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Lakini kwa hili tu niishie hapo kwa kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Na shukrani sana kwa kufuatilia vipindi vya Dr. Kagufa. Asanteni sana.